Na kujifukiza kama njia bora ya kukabiliana na wimbi la pili la virusi vya korona nchini humo. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam ilizindua huduma ya kujifukiza. Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Kundi moja baada ya jingine linaingia katika mashine ya kujifukiza iliyowekwa hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mgonjwa au yeyote analazimika kukaa ndani ya mashine kwa muda wa dakika 5 hadi 10 kujifukiza mvuke wa maji yenye dawa inayofahamika kama bupiji, mchanganyiko wa mimea dawa inayoaminika kutibu virusi vya korona.
Sababu ya kuzifunga hizi ni kwa sababu hii ni njia mojawapo katika kupambana na magonjwa ya kupumua pamoja ikiwemo pamoja na COVID, ambayo tumeambiwa kwamba njia ya kujifukiza inasaidia na inaendana sambamba na utumiaji wa dawa za asili ambazo pia zimekuwa zinatumiwa na kuna ushuhuda kwamba zinasaidia.
Watumiaji wa mashine hii wanasema mvuke wenye dawa ya asili huwafanya wajisikie vyema na hakuna madhara ya kiafya yatokanayo na mvuke huo, kwa mujibu wa Daktari Hedriga Swai, mkurugenzi wa tiba wa hospitali ya taifa Muhimbili.
Kwa kweli ukiingia humo ndani ni kama sauna. Mvuke ule unaotoka unajisikia vizuri sana, unaingia mpaka kwenye mapafu na unaona kabisa mapafu yametanuka, na pia ukitoka unajisikia mwepesi. Kwa kweli hamna athari yoyote itakayomkuta mtu, kwa sababu miti shamba iliyotumika ni miti shamba ambayo ilikuwa inatumika kwa dawa enzi na enzi na mababu zetu, na ilikuwa inafanya kazi. Na kati ya hiyo miti shamba kuna mingine ambayo ni antiviral, yani ina maana unaweza ukatengeneza dawa ya kutibu virus.
Mashine hii ya kujifukiza iliyopewa jina la Cubic Bupiji Sauna ni ubunifu wa kiwanda cha Sido.
Hii ni kwa ajili ya kuona kwamba Tanzania tunao Watanzania wanaweza kufanya utafiti. Kwa hiyo sisi pia tumeendelea kufanya tafiti kuona namna gani ambavyo tunaweza tukatatua shida ambazo zinatokea kwa Watanzania tukisaidiana na wataalamu wa afya.
Aidha, kitengo cha tiba asili cha Wizara ya Afya kinaunga mkono matumizi ya mashine hii ya kujifukiza.
Kila nchi haiwezi ikajitamba kwamba njia zake ndio njia sahihi zaidi, kwa sababu ugonjwa ni mpya na tunategemea kila nchi inatumia silaha zake ilizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi hizi ndio silaha zetu ambazo tuko nazo, tunazitumia kwenye kupambana. Kwa hiyo mapambano yanaendelea.
Mapambano dhidi ya virusi vya korona nchini hapa yamekuwa ya tofauti kiasi. Kabla ya ugunduzi wa mashine hii ya kujifukiza, dawa za mitishamba kama Covido zilitumika na zinatumika hadi sasa. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Turejee humu nchini mtazamaji, ambapo taasisi ya kukadiria ubora wa mijengo kwa ushirikiano na kaunti ya Kericho imeifunga mahakama ya Kericho baada ya kubaini kuwa katika hali dhaifu ambayo huenda ikasababisha hatari kwa watumizi. Msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi alishuhudia kufungwa kwa mahakama hiyo na kuiongoza kamati ya mahakama kuwahamasisha maafisa wake baada ya kubainika kwa hatari hiyo. Baadhi ya vyumba vya mahakama vilivyoathiriwa ni mahakama kuu ya Kericho, mahakama za leba na ile ya mazingira na ardhi. Sasa vikao vya kusikiza kesi vitaandaliwa kupitia teknolojia ya kisasa.
The main issue has been the integrity of engineering projects, and that has been mainly because the clients have not been engaging the relevant engineers. And we do come in to encourage the clients or the society to always try to engage the relevant engineers in implementation of any project.
Na kanisa Katoliki ni miongoni mwa makanisa makubwa nchini na lenye ushawishi mkubwa haswa miongoni mwa waumini wake. Kanisa hili limejipata likizozana na muungano wa madaktari wa kanisa hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao Stephen Karanja baada ya muungano huo kudai kuwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona si muhimu. Lakini mwenyekiti wa muungano wa dini hapa nchini Anthony Muheria amepinga vikali madai hayo, huku akisema kuwa ni lazima makanisa humu nchini yajitokeze na kuunga mkono watu kupewa chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Mohamed Awal ana mengi zaidi.
Kanisa humu nchini zimejulikana kusimama kidete na hoja zao licha ya kukashifiwa vikali haswa katika masuala ya chanjo. Katika mwaka 2014, Kanisa Katoliki lilipinga chanjo dhidi ya ugonjwa wa pepopunda almaarufu tetanus, huku wakitia doa usalama wa chanjo hiyo, wakisema kuwa wanayo ushahidi wa kutosha kuonyesha chanjo hiyo huenda ikasababisha utasa. Mwaka 2015, kanisa hili pia lilipinga chanjo dhidi ya polio iliyokuwa ikipeanwa na Shirika la Afya Duniani, wakidai chanjo hiyo si salama. Mwaka 2019, kanisa tena liligonga vichwa vya habari baada ya kupinga vikali chanjo dhidi ya saratani ya njia ya uzazi iliyoanzishwa na serikali ikiwalenga wasichana wa umri wa miaka 10 mpaka 14. Kanisa lilidai kuwa huenda chanjo hiyo ikatumika vibaya kwa watoto wadogo. Hivi majuzi gazeti moja hapa nchini liliripoti kuwa kanisa limesema si lazima kwa Wakenya kupata chanjo dhidi ya korona, huku muungano wa madaktari wa kanisa hilo wakidai kuwa hapana umuhimu wowote wa Wakenya kupewa chanjo dhidi ya korona.
It is not the priority. It is not the priority because it is not a vaccine that, it is truly not a vaccine. It is a genetically modified product which is still being tested, and nobody knows whether it works. Nobody knows whether it is safe.
Hata hivyo, kiongozi wa kanisa hilo Papa Francis amewataka waumini wa kanisa hilo kukubali chanjo dhidi ya ugonjwa hatari wa korona. Hapa nchini, kaimu mkurugenzi wa afya Daktari Patrick Amoth amesema kuwa kanisa Katoliki humu nchini linaunga mkono shughuli ya chanjo dhidi ya korona.
The Catholic Church has a hierarchy of how things are done. And you remember also His Holiness the Pope has already received the vaccine. Pope Emeritus Benedict XVI has received the vaccine. And Archbishop Muheria, who is the chair of the Interfaith Council, yesterday spoke very, very clearly that the church supports this licit and legitimate process of trying to combat COVID-19.
Kwa sasa macho yote yatamwelekea Daktari Karanja wa muungano wa madaktari wa kanisa Katoliki kuona kama atabadili msimamo wake. Muhammad Awal, KTN News.
Na watengenezaji wakubwa wa chanjo kutoka India sasa wanaonya kuwa huenda kukawa na uhaba wa chanjo ya korona baada ya kuwepo kwa upungufu wa malighafi ambayo itaathiri usambazaji wa chanjo ya korona. Nchi kama Kenya zinazotegemea chanjo yake kutoka India huenda pia zikaathirika kwa kukosa kupata dozi zinazohitajika. Beldeen Waliaula anaarifu.
Wakati Kenya ikisubiria kupata shehena yake ya pili ya chanjo ya korona mnamo mwezi Aprili, huenda shehena ikakosa kuwasili, kwani watengenezaji wa chanjo hiyo sasa wanakumbana na changamoto si haba. Mwanzo nchi zenye uwezo zilikuwa na ubinafsi katika kusambaza chanjo hiyo, ila changamoto kuu sasa ni ukosefu wa vifaa muhimu vya kutengeneza chanjo hiyo. Mwaka jana kampuni ya kuzalisha chanjo ya Pfizer ilipunguza idadi ya chanjo iliyofaa kuzalisha kutokana na upungufu wa malighafi. Hatua hii ilipelekea Rais wa Marekani Joe Biden kutoa amri ya vifaa hivyo muhimu kutouzwa nje ya nchi ili kufanikisha uzalishaji wa chanjo ya kutosha nchini Marekani. Hii imeathiri uzalishaji wa chanjo ya Oxford AstraZeneca inayotengenezwa na chuo cha Serum Institute of India inayotegemea vifaa hivyo kutoka nchini Marekani. Nchi za Afrika ikiwemo Kenya zimeanza mradi wa kuwapa chanjo raia wake, ila mradi huo huenda ukakosa kuzaa matunda iwapo changamoto hizi hazitazingatiwa. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na kinara wa ODM Raila Odinga ametamatisha ziara yake ya siku 5 ukanda wa Pwani. Ziara yake ikiongeza tu idadi ya vigogo wa kisiasa ambao kwa chini ya mwezi mmoja wamekuwa waking'ang'ania kura za Pwani. Lakini Raila, naibu rais William Ruto na kinara wa KANU Gideon Moi wakiwa mawindoni, vigogo wa Pwani pia wataka kuwa mezani. Je, hali itakuwaje? Tobias Chanja anaarifu.
Imekuwa pilkapilka kwa kinara ODM Raila Odinga ambaye amepiga kambi eneo la Pwani kwa siku 5 kutaka kuhifadhi ngome ambayo imemuunga mkono kwa miaka mingi sasa.
Ila ngome hii imeanza kuchumbiwa sasa na wageni wengine, naibu rais William Ruto na kinara wa chama cha KANU Gideon Moi, ambaye ameonyesha kasi yake kwa kuzuru kaunti za Lamu na Taita Taveta ndani ya mwezi mmoja.
Hapo kwa mfano vile vile mna vile mmeshaambiwa mnapata constituency tatu ya ziada hapa Kwale. Hii Kinango itakuwa na constituency nyingine ya pili, na hiyo ni milioni 1. Tena hiyo tatu yote ni milioni 300 yote ambayo itakuwa inakuja katika kaunti ya Kwale. Pesa kwa jumla ambayo kaunti ya Kwale itapata itatoka bilioni 7 mpaka bilioni 11.
Lakini usuhuba wa pwani unapozidi kunoga, viongozi wa eneo hilo vilevile wamekata kauli ya kutokuwa mashabiki ila kubanana katika meza ya kitaifa. Huku gavana Hassan Joho wa Mombasa akisisitiza kupeperusha bendera ya ODM, gavana wa Kilifi Amason Kingi anasema suluhu ipo katika chama kingine cha pwani.
Na mimi nawaambia wana Mombasa, muelewe, chungeni viongozi wenu na vyama ambao mnaambiwa sio story ya mambo gani. Mimi nawaambia, mimi nitaenda mchujo wa ODM wa urais mpaka mwisho. Mpaka wapi? Mwisho. Kama nitamshinda baba ataniunga mkono, na akinishinda itabidi.
Lakini sisi kama Kilifi, kama Pwani, tutakutana meza ya kitaifa, manake huko ndiko tunakuja. Nitapaa na mimi hamtapaa, nitapaa hamtapaa.
Ni mjadala unaoendelea kuzua hisia mseto, huku wapigaji kura milioni 1.7 wakiendelea kupiga darubini ya jinsi mambo yatakuwa wakati kila mwamba ngoma akivutia kwake.
Gavana Kingi wa Kilifi, kuwa na kuheshimu kama kaka mkubwa katika ODM. Tumekuwa pamoja miaka mingi sana, lakini sijui wasiwasi wako ni nini?
Kuhusu mambo ya vyama vya Pwani, muungano wa Pwani, kila mtu anaruhusiwa maoni yake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulisimama na baba na tunamtambua baba kwa sababu ya hii BBI baada ya handshake kuja.
Licha ya Raila kutawazwa kama mzee wa kaya, milango huenda ikawa bado wazi kwa wanasiasa wengine.
Katika jamii hii.
Huku kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kiwa ndio kimeanza kunukia, kipute ndio sasa kimeanza baina ya vigogo wa kisiasa humu nchini. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Haya, shukrani sana Chanji kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie kuko huko pwani ambapo baadhi ya wakazi wa mtaa wa Buxton ambao uko chini ya serikali ya kaunti ya Mombasa wameikosoa hatua ya kulazimishwa kuhama kwa lazima ili kupisha mradi wa ujenzi wa nyumba mpya katika eneo hilo. Hii ni baada ya mahakama ya mazingira na ardhi katika kaunti ya Mombasa Jumatano iliyopita kutupilia mbali ombi lililowasilishwa na wakazi la kutaka kusitishwa kwa ujenzi huo. Baadhi ya wakazi waliokuwa wakipinga ujenzi huo wanahisi kwamba hawajapewa muda angalau wa kuwasilisha rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama. Tarehe 3 mwezi huu, Jaji Sila Munyao alisema kwamba mtaa wa Buxton ulikuwa miongoni mwa mitaa mingine 10 katika kaunti ya Mombasa iliyostahili kufanyiwa ukarabati tangu mwaka 2016. Jumla ya nyumba 500 zimeathiriwa na uamuzi wa mahakama hiyo. Ujenzi wa nyumba nyingine 1860 katika mtaa huo unagharimu serikali ya kaunti ya Mombasa shilingi bilioni 6.
Jana walikuwa wanatoa madirisha kwa wale ambao kwamba walikubali, wamekata stima. In fact stima nimezungumza na Kenya Power, haikukatwa na Kenya Power. So unajua tukianza kutumia vifua namna hii, stima yenyewe imekatwa kutoka kwa transformer na ika affect mpaka mashule jirani, time ambayo kwamba watoto wanaenda katika mitihani. Pili, hawa watu hawajakataa, mshatumia mabavu kotini, tutaheshimu, lakini wanaomba tu nafasi waweze kutoka kiamani. Haina haja kwa watu kuwa treated kama hayawani. Leo unatia bulldozer, kuna mali ya watu ndani, hata kama kwako wewe si thamani, kwa yule aliyeko hapa ni thamani. Si nyumba ambazo kwamba wenye kuishi hapa ni kwa ni matajiri.
Na mtazamaji, tutamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi, lakini mwendo wa saa 1 nitakuwa narejea na mengi zaidi. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema.
This is KTN News.